Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Alichokiandika ofisa habari wa Simba katika ukurasa wake wa Instagram baada ya Simba kuchapwa mabao 2-1 dhidi ya Kagera Sugar waliowafuata kule Kaitaba mjini Bukoba, ikiwa ni pamoja na mchezo wao wa kiporo ambao binafsi waliutegemea kama ungekuwa ni mchezo mrahisi, lakini ulibadilika na kutokuwa kama walivyotaraji. Ameandika maneno haya katika Instagram yake na najua unatamani kufahamu ni yapi, ni tamko ambalo limetolewa ili baada ya kichapo hicho. Karibu sana uweze kusubscribe channel yetu, kubonyeza maandishi mekundu ile subscribe. Baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele, unapokea taarifa zetu zote zinazojiri Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu sana niweze kufahamisha kwa kina na kukusomea kurasa zote na kila alichokiandika Haji Sunday Manara katika ukurasa wake wa Instagram, ikiwa ni pamoja pia na kwa namna ambavyo ameyapokea matokeo waliweza kuyapata kule ugenini Kaitaba dhidi ya Kagera Sugar, mchezo uliokuwa mgumu mgumu kuwahi kuwatokea Simba Sports Club. Alichokiandika Haji Sunday Manara, ameandika kunako ukurasa wake wa Instagram, neno kutoka katika dawati la msemaji mabingwa, tumefungwa kwa sababu hatukucheza vizuri, hususan kipindi cha kwanza. Kagera walikuwa bora uwanjani kutuzidi, na hii ndiyo football. Waamuzi walichezesha vyema na sasa tunajipanga kwa games zinazokuja. Muhimu wachezaji na benchi la ufundi wajue hiyo ni indication kwao, ligi sio line laini, wanatakiwa kupambana kurejesha ubingwa wetu. Tukutane Mwanza, kiporo cha ndizi kimechacha na kimewekwa sukari hakikulika. Haya ni maneno aliyoandika. Aliendelea kwa kuandika hivi: maisha lazima yaendelee, ila muhimu tusirudie makosa tena, tusichukue poa au tusiwachukulie poa wapinzani wetu, tutambue ligi ya nyumbani ni kujuana kwingi. Okay, hii ndio hoteli inaonekana kuisha vizuri kupitia Afrika Mashariki, Hotel Verde ZNZ yatajwa ndio hoteli ghali zaidi Tanzania, kando ya zile za Mbugani kule Serengeti. Ni moja kati ya maneno aliyoandika, lakini aliweza kuposti matokeo na kuandika Kagera Sugar 2 Simba 1, magoli yaliyofungwa na Kassim Hamis dakika 18, Ramadhani Kapera dakika 41, huku lile moja la kufutia machozi la Simba likifungwa na Emmanuel Arnold Okwi, akaandika alhamdulillah. Yote kwa yote ilikuwa ni hali tu ya kuweza kuweka sawa kile ambacho kimeendelea, ikiwa ni pamoja na Simba kuweza kufungwa ugenini goli hizo 2-1, ikiwa ni katika mchezo tu wa kiporo ambao moja kati ya michezo pia ambayo ilikuwa migumu kuwahi kutokea Simba Sports Club ni pamoja na huu ambao ulikuwa ukiendelea. Kwa hiyo ilibidi kutazamwa kwa kina zaidi kuhusiana na mchezo huu. Tukutane Mwanza katika mchezo unaofuata tuweze kufahamu kwa kina tena kama Simba na uwezo wa kufurukuta Alliance Football Club. Wenyewe watakuwa wanakaribisha katika uwanja wa CCM Kirumba kuweza kuichanga karata yao. Je, Alliance wataweza kufurukuta mbele ya Simba ama Simba wataweza kufurukuta mbele ya Alliance? Karibu uweze kusubscribe channel yetu, kubonyeza maandishi mekundu na subscribe. Baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele, unapokea taarifa zote, lakini pia unaweza ukakaribia ukaweza ukaacha maoni yako pia kwa kuandika chochote kuhusiana na taarifa hizi. Je, unafikiri Simba mwenendo anaokwenda nao baada ya kuweza kuchebangwa mchezo dhidi ya Kagera Sugar bado ana nafasi ya kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara ama waachie Young Dar es Salaam Africans ambao ndio vinara wa ligi hiyo? Ikumbukwe Young Dar es Salaam Africans bado wana kibarua kigumu kuhusiana na michezo ambayo imebakia mikononi, ikiwa kila mtu anatamani kushinda michezo yake ili kuweza kufanya hesabu pale mwisho wa ligi na kutambua nani atakayesonga mbele katika ligi kuu Tanzania bara na kuweza kuchukua kile kikombe. Simba ni ndio bingwa mtetezi, kama atachukua banake atachukua mara ya pili mfululizo, na kama hatachukua basi atakuwa ameukatisha ule ubingwa utetezi na kuweza kujipanga tena upya. Mimi naitwa Kevin Novat, hakikisha una subscribe kupata taarifa zote mbalimbali. Asante.